Taifa limeharibika, kanisa limeharibika, jamii imeharibika. Uliwahi kuchukua muda wako kiasi gani kuombea familia yako? Hata kama hujaoa au kuolewa, lazima ulitoka kwenye familia fulani. Tumeshuhudia familia nyingi zikiingia kwenye migogoro mibaya, baba na mama, talaka sasa hivi zimekuwa ni nyingi, wajane ni wengi. Wana wa Mungu, familia zimevamiwa na adui. Yanifaa mimi na wewe tuingie na kuvunja kila madhabahu inayopambana na familia yako, kila roho inayopambana na familia yako. Make sure hiyo roho leo unaiweka chini ya miguu yako. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa, akasema mkazae na kuongezeka. Baraka ziko katika umoja, ziko katika familia. Ukiona leo mwelewani kwenye familia, unanyimwa baraka, unanyimwa mafanikio, unanyimwa kuongezeka kibiashara, kiuchumi, kwa sababu Mungu anasema mkazae na kuongezeka. Inaposema mkazae na kuongezeka, maana yake kwenye kilimo, kwenye biashara, kwenye ufugaji, kwenye eneo lolote utakalolitia mkono wako, na Mungu ameamuru nini? Baraka na kuzaa na kuongezeka. Kama leo unapata changamoto aina yoyote, changamoto inaanzia kwenye familia. Bwana asifiwe sana. Hata kama una mume, hata kama una mke, omba kwa ajili ya uzao wako. Narudia tena, omba kwa ajili ya uzao wako. Mstari wa mwisho, Torati 28. 28:8. Kumbukumbu la Torati 28:8. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuko pamoja? Amen. Watu wa Moshi tuko pamoja? Amen. Tuko pamoja? Amen. Tunaombea nini?
Familia.
Sema kwa nguvu.
Familia.
Sema kwa nguvu.
Familia.
Sema tena kwa nguvu.
Familia.
Biblia inasemaje? Torati 28:8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana ataiamuru. Baraka inaamriwa. Aya. Nasema baraka inaamriwa.
Amen.
Unaweza kuiamuru baraka na ikaja. Ikakufuata kwenye duka lako.
Amen.
Ikakufuata kwenye kibanda chako.
Amen.
Ikakufuata nyumbani kwako.
Amen.
Sema naiamuru baraka yangu katika jina la Yesu. Inijilie popote ilipo katika jina la Yesu. Baraka ya familia yangu ninaiamuru inijilie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na mtu mmoja hafanyi kwa kumaanisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tazame jirani yako, mwambie jirani tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Tazame tena, mwambie tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Mwambie tunaombea familia.
Tunaombea familia.
Una familia wewe?
Una familia wewe?
Muulize una familia wewe?
Una familia wewe?
Afu akujibu hana. Nani ambaye ana familia? Anayo eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia jinsi shetani alivyotesa familia yako. Upate hasira na jioni ya leo uombe at least dakika 10, lakini za kurejesha tena familia yako. Kuna watu hawaelewani, mawifi hawaelewani na mawifi na wifi yao. Kuna watu mume wake hawaelewani. Mambo madogo madogo yanayoingiza kwenye maugomvi. Let me tell you, baraka ya Mungu haikai mahali ambapo hakuna amani. Nasema tena, baraka ya Mungu haikai mahali ambapo hakuna nini?
Amani.
Leo hii kila mlango unaoleta masumbufu kwenye familia, kila mlango unaoleta magomvi kwenye familia, tunaufunga kwa damu ya Yesu.
Amen.
Sema tunaufunga kwa damu ya Yesu. Simama. Andikwa ni haki mbele za Bwana kuwatesa watutesao.
Amen.
Hivi wewe umeidaka eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haki mbele za Bwana kuwatesa wanaotutesa. Leo yoyote anayekutesa na akateswe katika jina la Yesu. Nyanyua mkono, sema katika jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa.
Kwa mamlaka niliyopewa.
Kwa mamlaka Sasa. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninaenda. Ninaenda. Pale ninapoishi. Pale ninapoishi. Nilikoolewa. Nilikoolewa. Nilikozaliwa. Nilikozaliwa. Naachilia damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu. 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 Achilia damu ya Yesu.
Ulikolewa. Achilia damu ya Yesu.
Pokea damu ya Yesu. Iondoke, iondoke. Teso la familia liondoke. Ela bosha. Ingekuwa ni mimi ningeongeza sauti. Ningeongeza sauti yangu. Ningeipata kama Bartimayo. Alisema Yesu mwana Daudi ni rehemu. Yesu mwana Daudi rehemu familia yangu. Rehemu Bwana, rehemu. Yesu mwana wa Daudi. Rehemu familia. Ela bosha. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Ela baba baba sakala monda la bosha. Kara la bosha kelele la bosha. Ila manda la bosha. Ela la bosha. Ela manda la bosha. Ikanda la ba. Yekende rebesaya. Ila bosha. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ela baba baba. Kwa jina la Yesu. Lima manda la bosha. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Ribo. Kwa jina la Yesu. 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 Asante Bwana. Asante Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba. Pomoka, pomoka, pomoka katika jina la Yesu. Madhabahu ya familia, achia huyu kuanzia leo. Relabosha kadarabosata rilamandarabosha karalabosha, kila madhabahu ya familia pomoka. Kama kuna uchawi ukishaguswa kai relabosha tandarabosha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, rimandarabosha, kila madhabahu, kila madhabahu ya familia yetu pomoka, out, out, kwa jina la Yesu. Relamonda jibru salamandaraboshi. Right now natamka uponyaji, natamka kufunguliwa katika jina la Yesu. Madhabahu ya kwenu inavunjika, madhabahu ya familia inavunjika, madhabahu ya familia inakuachia right now. You spirit, you spirit, popote ulipo, katika jina la Yesu, catch fire, catch fire. I say catch fire, catch fire in the mighty name of Jesus. Catch fire! Achia mama huyu, madhabahu ya familia yoyote, you evil spirit, mzimu, kuanzia sasa na kuhukumu katika jina la Yesu. Yes, free katika jina la Yesu. Thank you Lord. Thank you Lord. Mateso yanakuachia, mateso yanakuachia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Madhabahu ya familia right now, kule uliko leo naikemea, come out in Jesus name. Catch fire. Mwachie huyu binti kuanzia leo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Free. I say free. Free katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Every satanic, every spiritual, kila roho aina yote katika jina la Yesu naibomoa madhabahu ya familia, familia kwenu kule umeolewa naivunja right now. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. Pokea wewe. In the mighty name of Jesus. Natamka ufunguzi, kufunguliwa, deliverance, total deliverance, total deliverance, total deliverance. Sio na haraka mbele za Bwana. Mungu anakuhudumia. Mungu wako mbele tu. Karaboshatalamandarabos. In Jesus' mighty name. Asante Yesu. Thank you Lord. Katika jina la Yesu. Kuanzia leo uwe mzima. Thank you Lord. Asante kwa neema yako. Katika jina la Yesu. Madhabahu ya familia. Madhabahu ya familia. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rila mandarabosha.
Rela mandara. Kila spirit ipokee moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto in the mighty name of Jesus. Rela bush. Arrest miungu ya kwenu na arrest right now. Pokea moto. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila uchawi wa familia yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Right now. Worship God. Spirit yoyote haiwezi kujificha. Katika jina na wakamata popote mlipo. Achieni nyota yenu. Mmekuwa mkimtenga mbali na Mungu, ninawaarrest kuanzia sasa na kufungua, na kufungua, na kufungua. Natamka total deliverance in the mighty name of Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. In